Imekuwa Jumanne iliyojaa shughuli za kimaendeleo katika kaunti ya Nyamira.
Nyamira County.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakizindua zaidi ya barabara tatu ikiwemo barabara ya Ikonge na Chebilat.
Tuwajua ya kwamba safari hiyo ingine hatukutembea pamoja, lakini sisi hatujasahau Nyamira, sio kama wengine. Sisi bado tunaendelea na kazi ya barabara. Juzi mnakumbuka vile mmeambiwa tulikuwa hapa kwa sababu ya hospitali, si ni kweli? Tumewasahau kweli?
Leo Nyamira hii barabara imeanzishwa kutoka Kijauri kwenda Nyansiongo kwenda Raitiko all the way mpaka Metamaiwa. Hiyo barabara imeanzishwa na inawekwa lami.
Viongozi hao wawili walionekana kuendesha ziara yao upesi kutokana na misururu ya mikutano walionayo. Nao walisisitiza kuwa wako tayari kutifua kivumbi katika uchaguzi wa Agosti 8.
Hata safari hii hatuna shida ya kushindana, lakini jameni, tushindane kwa heshima, sio kwa matusi. Tushindane kwa sera. Lakini shida yao ni ya kwamba hawana sera. Shida yao ni ya kwamba hawana mpango. Na ndipo unaona yale ambaye yatoka kwa midomo ni matusi kila siku. Na sisi tuwasema wananchi hawawezi kulishwa na matusi, watalishwa na kazi ya viongozi wao.
Tofauti kati ya Jubilee na wale tunashindana na wao ni kama usiku na mchana. Wale ati kwa sababu hawawezi kusema kazi wamefanya, ati wametengeneza mtego wa kunasa. Nyinyi mtanaswa watu wa Nyamira.
Asante.
Isitoshe, waliwataka viongozi wa upinzani katika kaunti hiyo kujiunga na chama cha Jubilee kabla ya uchaguzi ujao. Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekamilisha ziara yao katika kaunti ya Nyamira, na hapo kesho viongozi hao wawili wa Jubilee watazuru kaunti ya Kisii katika kile kinachodaiwa kuwa mbinu ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kuzua kura nyingi zaidi katika eneo hili. Steven Letoo, Citizen Nipashe, Nyamira.